Kila kitu kinachofanyika wewe utakiendea kimwili, lakini pasipokuwa na nguvu ya kiroho huwezi kukishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mtume Paulo ameandika katika kitabu cha Waefeso 6:10, akasema hatimaye muwe hodari katika Bwana. Akasema vaeni silaha zote, maana kupigana kwetu si juu ya mwili damu na maana ya mwili, maana yake chochote unachokifanya ukikiteka katika ufalme wa kiroho utaweza kukishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaona nini maana ya uchumi wa kiroho na tutaona nini maana ya ufukara wa kiroho. Tutaona njia zipi na faida zipi za uchumi wa kiroho na tutaona matokeo ya kutokuwa na uchumi wa kiroho. Tukiongea uchumi, watu wengi wanadhania ni fedha, lakini ni zaidi ya fedha tukiongelea upande wa kiroho. Katika kile kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, huu ni utangulizi. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengineyo mtazidishiwa. Kwa hiyo kuzidishwa kwetu kutategemea tukikaa katika uchumi wa kiroho. Wewe umetengwa, huna mafanikio, utakuwa tu unazunguka, umeshika hiki kimefanya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi haya ndio matangazo yetu kwa siku ya leo, na baada ya hapa, yule ambaye atakuwa na shukrani atakaribia mbele kwa ajili ya shukrani hiyo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Maumivu ni makali, vidonda vingi vimekuja moyo mama. Mungu anahesabu basi anazisha, utashinda vita yako. Mungu anahesabu basi anazisha, nitashinda vita yangu. Super champion atakufanya super king. Super champion atakufanya super king. Super champion atakufanya super king.
Weka makofi yako namna hii juu, haleluya. Ni kwa ajili ya Yesu tu, haleluya.
Sitachoka kungojea, maana yajayo haya yanafurahisha. Safari yangu ya mnyonge, napiga moyo konde tu, nitafika.
Asante. Nikiripoti kutoka studio za Huima, mimi ni Emmanuel Roseni wa ITV.
Ibada ya tatu.
Vijana wamefanikiwa kwenda kutembelea wafungwa katika magereza ya Vibaoni na wameenda kutoa msaada mbalimbali na kutoa baadhi ya vitu ambavyo vitawasaidia wafungwa wale. Baadhi ya wafungwa wamefurahi na kumshukuru Mungu na kusema ya kwamba Mungu awabariki vijana.
Ambacho kinasema the power of now, the power of now, au pia kwa namna nyingine pia naweza kusema kwamba the power of one minute.